Zaidi.
Sije ikawa amerudishwa aongei huyu, tumsikie.
Yeah, I play. I don't. I speak with the ball, bro. You say that. Wananchi, Yanga bingwa, Yanga bingwa. I'm very happy to be back, and I'm very proud also to be home. Here is my home, it's my safe place. So for me to be here, to wear this jersey again, the green and yellow, it make me feel like happy, and I'm very proud of all of what I'm seeing. So I want to say thank you to everyone, to the staff, to GSM, to all my family, because you are my family. You make me feel happy here. I don't know how to say. I'm just happy. I'm just proud to be back. And I hope this season we are going to enjoy together. It's not only in the league. As now you win the league 5 times, guys. So now you are going to fight in Africa. We are going to fight to be very fine Champions League. So I want all of you people to be with us from the first and the last moment. Wananchi, let's go do it together. Thank you, thank you so much.
Haya bwana Ki Stefane huyo kitarabaisha hivyo.
Za muda iko mipira mitano ya bahati hapa ambayo leo mwamba wa Ouagadougou atatukabidhi, na mmoja katika sisi mwenye bahati ataupata mpira huu, na wanne wengine wenye bahati wataipata hiyo mipira minne. Kwa hiyo tuwe tayari. Makipa simpoko. Haya. Wananchi. Sasa Azizi amesema anataka eti atugee burudani, kwa hiyo anavua viatu kwanza, alafu atugee burudani. Sasa hiyo bukta hiyo ndio tatizo. Haya, wa kwanza huo. Haya, mpe wa pili. Mko tayari?
Haya bwana, shemeji wa taifa anaendelea kufanya mambo wanangu. Mpira wa tatu huo. Issue sasa, issue bukta si Mnyamwezi. Wangewaambia tu issue bukta, lakini sio mbaya sana. Simuuni baharia Mnyamwezi, shemeji wa taifa. Shemeji wa taifa wala hana baya. Shapiga mipira yake ya kutosha hapo. Hana baya Mnyamwezi. Sio shida zake. Na hivi ni vitu ambavyo waga mara nyingi sana tunashuhudiaga hata Ulaya vipo hivyo. Kitambulisho mchezaji unakuta inapewaga ile mipira. Kwa mfano alivyokuwa anatambulishwa Kylian Mbappe pale Santiago Bernabeu. Pewa mipira kama hivyo. Pita pale anaipiga juu hivyo watu wanaokota, lakini pia vile kuna kusaini pia. Anasaini mipira unagawa. Kwa hivyo inakuwa ni vitu vya kawaida zaidi. Na hilo ni moja kati ya tukio maalum zaidi ambao nadhani kwa Stephane Aziz Ki hatakuja kulisahau hata siku moja. Kwa namna ambavyo mashabiki moja kwa moja walivyokuwa wakarimu wa Young Africans Sports Club.
Wanangu wa Young Africans, kwa maana Yanga alivyokuwa wakarimu, hicho ni kitu ambacho kinawezekana kikawa ni moja kati ya kitu kizuri zaidi. Lakini pia vile vile wakati hayo pia akiwa anaendelea kwa mwanetu wa mwamba wa Ouagadougou kwa maana Ki Stefan, nitakwenda kuambia pia kwa sababu wananchi Young Africans wajua baada ya hapa watakuwa na mechi, wanacheza dhidi ya Namungo Football Club, nitawaambia.